Kwingineko, familia nne kutoka eneo bunge la Kiharu zinaomboleza vifo vya jamaa zao wanne waliogongwa na gari Jumapili jioni katika barabara kuu ya Murang'a kuelekea Kangema. Kulingana na mashahidi, gari hilo lilikuwa linaendeshwa na mtoto ambaye anasemekana kuliiba kutoka kwa wazazi wake. Ruth Sarmwe ana maelezo zaidi.
Huzuni ilitanda katika nyuso za waliofika nyumbani kwa Mary Waithera na Margaret Karura, wawili kati ya wanne walioaga dunia kufuatia ajali hiyo. Kwa uchungu mwingi, wajane wa wanawake hao walieleza jinsi vifo hivyo vimewaacha katika hali ya upweke.
Na ule tulikuwa tukisaidiana na yeye kwa wakati, kutoka wakati huo mimi ninashindwa ile maisha baadaye itakuwa juu niko na watoto na wajukuu.
Ameniachia watoto wanne na ningeomba kwa watu wale wa nia njema, tafadhali watusaidie ndio tuweze kulea, juu maisha ni ngumu sana.
Ajali hiyo ilitokea katika eneo hili la Gaitaga wakati wanawake hao pamoja na wenzao walikuwa wakitembea wakielekea makwao kabla ya kugongwa na gari hilo lililokuwa limepoteza mwelekeo.
Hiyo gari ilikuja ikacross barabara na ikaanza kuroro ikikuja mahali nimesimama. Saa hiyo ndio niliruka barabara nikaenda na huko kwa kichaka. Hawa mama wakakuja kama wamechukuliwa.
Kulingana na mashahidi, gari hilo lilikuwa linaendeshwa na mtoto aliyechukua gari hilo bila idhini ya wazazi wake ambao wanasemekana kutoroka baada ya ajali hiyo. Gari lililohusika katika ajali hiyo linazuiliwa katika kituo cha polisi cha Murang'a huku uchunguzi ukiendelea. Ruth Sarmoi, NTV.